Okay, mtazamaji wa Shingo TV, kama kawa tunaendelea na moto ule ule wa kimichezo, na kipindi kama hichi wakati mwingine tunakuwa tupo Uswahilini. Huku Uswahilini ndipo ambapo vijana wengi wanaojua mpira zaidi. Mpira huku Uswahilini ndio unakuwa ni gumzo sana, watu wanajua sana mpira, watu wanaumia, wote wanaumia, wanapatikana huku maeneo ya Uswahilini. Endelea kusubscribe channel yetu YouTube pale Shingo TV, Instagram tunapatikana kwa Shingo TV na Facebook tunapatikana kwa Shingo TV. Naitwa Muhammad Kitalambo, nyuma ya kamera pale ninaye mwanangu Kim underscore Melo, yuko katika ule ubora wa hali ya juu kabisa. Pembeni yangu ninaye mshikaji wa soka wa kabumbu kutoka huku Uswahilini. Anaitwa nani? Bwana, mambo vipi?
Fresh.
Bwana, unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Deo Mwingila, watu wengi wanapenda kuniita Mtu Peace JR.
Mtupisi JR.
Yeah.
Kwa nini Mtupisi JR?
Unajua sisi ni vijana ambao tunasupport vijana wenzetu kwenye soka. Kwa hiyo kama ni kijana anapambana katika mpira, anataka kufika maeneo fulani, tunampa tagi kidogo, anasogea juu. Kwa hiyo tunaishi nao kwa amani na upendo.
Bwana, uzi wa msimu mbona sikuoni nao, naona na kuona na uzi wa msimu uliopita.
Uzi wa msimu upo na tunao uzi ya misimu yote mitatu kuanzia GSM ameingia. Ila sasa inatokea siku navaa uzi huu, siku nyingine navaa uzi huu. Pia leo umenikuta na uzi huu.
Kwa hiyo leo nimekukuta na uzi huo.
Na kama unavyojua leo hatuchezi, lakini uzi upo kama kawaida.
Unao kama kawaida. Bwana, michezo sita tayari mmecheza. Mwenendo wa klabu yako unauonaje?
Mwenendo sio mbaya ukizingatia kwenye michezo sita mpaka sasa hivi sisi tunaongoza. Japokuwa juzi na Namungo kidogo tumesheki kwa kutoa sare, maneno yamekuwa mengi, lakini ndo mpira, ndo soka. Inapotokea tatizo kidogo, changamoto kama hizi, lazima kidogo washabiki tuwe na miemko, tuanze kuona mbona tulishazoea kushinda afu namna gani tunarudi nyuma tena. Ila mwenendo ni mzuri, mwenendo ni mzuri, na inshallah Mwenyezi Mungu akijalia mabingwa msimu huu tutakuwa mabingwa msimu huu.
Inaonekana kukosekana kwa AUCHO kidogo mnasuasua hivi.
Ni kweli, na unajua soka la sasa hivi lazima limuelezee mchezaji. Mfumo wa Yanga sasa hivi unamuelezea Khalid AUCHO. Na anapokuwa anakosekana lazima kidogo timu isheki. Ukiangalia kwa mfano mwaka 2014 15 kipindi Juventus inacheza na akina Andrea Pirlo, alikuwa akikosekana yeye pale ndani, japokuwa timu ina mastreka na kila kitu, lakini kuna movement zinakosekana. Ndio kama ilivyokuwa Yanga sasa hivi kwamba mfumo ushamuelezea Khalid AUCHO, ila na amerejea na mechi namba ya kwanza watakiona wanachokihitaji.
Naona sasa hivi vilabu vyote vitakuwa na nembo ya GSM.
Fair competition.
Fair competition.
Fair competition.
Bwana, imekwenda kesi huku, imerudi huku, imekwenda huku, hatimaye kasi juzi wametoa ufafanuzi na wametoa kila kitu kukamilika, ushahidi, kila kitu kimekamilika, na wakasema bwana Bernard Morrison ameshinda kesi yake baada ya kesi kukaa kwa muda mrefu. Kwako wewe ukiwa kama shabiki wa Yanga umelipokeaje hili?
Ukizungumzia kesi ya Benny Morrison kwamba sisi tulipeleka mashtaka na Morrison ndio alikuwa mshtakiwa wetu, huenda kwenye upande wa ushahidi wewe kwako ulijitosheleza na kasi wametoa hukumu yao. Mahakamani unatolewa hukumu kutokana na ushahidi. Huenda vigezo vikutumia kwa Yanga hata kama walikuwa na haki, lakini tunakubali ndo soka.
Lakini mliaminishwa kwamba lazima kitu kifanyike, na utakumbuka wakati wachezaji wanatambulishwa Bernard Morrison naye pia alitambulishwa, lakini ikaonekana sasa juzi mkalazwa na Sandrozi, mkalaza na viatu.
Kwenye kesi hakuna lazima kushinda. Kwenye kesi hakuna lazima kushinda, kuna sheria na kanuni zinaongoza kesi. Basi ndio hivyo, tumekubali, hatuna namna, sababu hata kusema leo tupinge hatuwezi kurudi nyuma. Tunaangalia mbele, tuna focus ya mbele, tumefanya usajili mzuri, tunamsahau, tunafunika kombe, tunasonga mbele.
Kwa mmekubali yaishe,
Tumekubali aishe. Na hata leo hii nilikuwa mitandaoni nafuatilia, nimeona kwamba hata ile faini ya milioni 12 ameshalipwa na mambo amani kabisa.
kila kitu kimekaa sawa.
Kinaenda sawa kabisa.
Okay, na kuna tetesi zile za mwamba wa Lusaka, Clatous Chota Chama, zikimhusisha kuungana na klabu ya Yanga. Hili kwako unalionaje?
Chama ni mchezaji mzuri. Vile vile huko Berkane alikwenda hapata nafasi ya kucheza. Japokuwa tetesi sio habari kamili. Itapofika wakati imekuwa confirmed tutampokea.
Lakini inaonekana kama hizi tetesi zimekuwa kwenu zinawapa nguvu kweli kweli, pengine labda kuwepo kwa kocha wa Berkane, nani yule, kuwepo kwa kocha Berkane, Mkongo yule Ibenge, inawapa nyewe jeuri ya kuweza kumpata Clatous Chota Chama.
Ishu ya Chama Kwamba tunazungumzia mkataba unaweza kwa favor Simba, lakini pesa inaweza kwa favor Yanga. Ndio, kwa hiyo na wao ukiangalia Berkane wanamhitaji Mukoko.
Yaani kifedha kivipi? Unaweza kwa favor Yanga.
Chama kwenye mkataba aliowekwa analipa milioni 40 kule Berkane ili arudi Tanzania, na ana mkataba wa miaka 3 kule. Kwa hiyo ili arudi Tanzania kuna vipengele vya kimkataba vya mshahara. Na tukiangalia kidogo ndugu zetu wamesema kwamba sasa hivi wana viwango vyao vya kulipa mishahara. Yanga ukiangalia wana machungu sana mafanikio. Kwa hiyo tunaweza tukaamini kama kwenye masuala ya pesa kidogo atayumba, tunaweza akaja kwetu na tutampokea mchezaji mzuri.
Kwa hiyo wao kidogo wanaonekana ni kama watu wa kuyumba yumba, wameweka viwango maalum.
Wameweka viwango maalum ndio.
Kwa hiyo pengine Chama anaweza akatua Jangwani.
Inawezekana kwenye soka inawezekana, na kwa tetesi tetesi mwisho siku zinakuwa habari kamili, basi tunaendelea kuangalia burudani.
Bwana, kuelekea Disemba 11 mnakutana sasa na watani wenu wa jadi, ikiwa mliwagaragaza tayari kwenye ngao ya jamii. Kuelekea sasa mbungi hiyo ya Disemba 11, ukiwa kama shabiki wa soka unaielezeaje hii mbungi ya Disemba 11?
Da, bwana hiyo tukae kama kwenye kauli yao, watajua hawajui hawatani. Watajua hawajui.
Kipi haswa nyinyi kinawapa nguvu mpaka kusema kwamba watajua hawajui?
Hata ukifuatilia rekodi ya misimu mitatu minne nyuma iliyopita, sisi mtani hajaweza kutufunga kwenye ligi. Na ukizingatia msimu huu tumefanya usajili mzuri wa kueleweka na timu ishapata combination. Inshallah Mwenyezi Mungu akijalia ushindi utakuwa upande wetu.
Ushindi utakuwa upande wenu, lakini inaonekana kama wenzenu kidogo wanajipanga kimya kimya hivi. Kuna jambo, na juzi kwenye kikao walizungumza kwamba wana jambo, wana nia wanayo, nguvu wanayo na pesa pia wanazo.
Ukizungumzia pesa sasa hivi, ligi ina pesa, ligi ina pesa. Sasa na mpira unahitaji ujanja ujanja. Kama mpira unahitaji ujanja ujanja, na upande wetu sisi tuna wachezaji tunaamini wakienda kupambana na sisi shabiki tukitokea uwanjani kuwapa support, kila jambo litakuwa safi.
Kwa hiyo sasa unawaambia nini mashabiki wa Da Young Africans kuelekea hiyo mbungi ya Disemba 11?
Tuendelee kuisupport timu yetu, tufike uwanjani kwa wingi, tusiumbishwe na hivi vikauli vidogo vidogo vinatokea, mara Aucho na mikataba miezi miwili mitatu, mara ataenda Simba. Hizi ni mbinu za kuelekea siku ya mtani. Sisi tufike imara, tushangilie timu yetu na Mwenyezi Mungu atajalia tutapata ushindi.
Umeona ngapi ukiwa kama mtu wa mpira, mtu wa soka, mtu wa kabumbu, umeona ngapi siku hiyo Disemba 11?
Kwa namna dabi inavyokuwepo sana sana bado tunaweza tukafunga mbili. Fiston Kalala Mayele na inshallah
Mbona kama umeziongea hivi kwa kuogopa kitu mbili, mbona kama chache, alafu kama umetepeta, umeogopa hivi?
Kwenye mpira mbili sio chache ukizingatia mtani. Na unajua game za mtani zinavyokuwepo ni ngumu sana. Na hii game nyepesi. Kwa hiyo goli mbili